وإياك نستعين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن تجمل أمورنا كلها يا حي يا قيوم. Wamewacha Islamically ni haram, Islamically ni haram. Wake za wenyewe watu wanaenda kufunga hao kando, mbali na ume zao, mbali na watoto wao, hiyo ni haram. Hata ikikuwa ni siasa, maoni wako nao unafaa kuwa nayo ukiwa hapa pia, kwa ajili kitu iko ndani ya akili yako, hakuna mtu anaweza kuitoa.
Hawa yote wanaona ni ma community tofauti tofauti. Iko Waborana wako hapa kwa kila kaka mlango ya Borana yote iko hapa. Wasomali wako hapa kila mlango ya Somali yote. Wamero wako hapa kila mlango ya Mero yote. Waturkana wako hapa, Wata wa Masamburu wako hapa pia, ile inaitwa minority pia wako hapa.
The standing orders of the County Assembly wa Isiolo. Once motion imeanguka, then hiyo motion itarudi mpaka mwezi 6 ijao. Lakini hawa wanasema lazima tuendelee na impeachment, na imeanguka tayari. Kwa hivyo tungependa pia kuwajulisha hii maneno hii yote, at the end of it all, sisi tukae pamoja na MCAs wetu, wazee wetu, kwani watu wakikosana, there are three ways of solving problems. Number one, wale wamekosana wenyewe wanaweza rudi pamoja na wakae chini waongee maneno yao mpaka wasikizane. Number two, kuna wazee kama wao wameshindwa kusikizana, kuna wazee.
Viongozi inatakana watuonyeshe ni kwa sababu gani wameenda nje na kujificha. Vile si tunajua viongozi hao wanatuwakilisha sisi. Kama wametoka hapa Isiolo kwa sababu yetu, kama wamekosana ama wamepitana kwa sababu ya wananchi na kwa sababu ya maendeleo ya Isiolo, si tunataka waje wasimame mbele yetu, waje pamoja na usalama, wazungumze mambo ya shida yetu. Kama ni mambo ingine hatuko ndani, lakini vile tunaona sasa kuna interference ya county hizi majirani yetu. Tafadhalini, kama interference yenu iko hapa ndani, hiyo haituletee faida, mkae kando na sisi. Tunaomba majirani wakae kando na sisi. Mambo yetu suluhu, sisi ndio tunaweza kukaa tuzungumze, wazee na viongozi wamalize shida yetu. Watu, governor ameenda kotini, kuna court orders, kuna mambo ya sheria ile iko hapa. Tafadhalini viongozi wetu tunaambia warudi waangalie sheria kila upande. Sisi hatutaki kulalia mtu huyu na mtu huyu mwingine. Tunataka ukweli.
Sasa wanasema tutaweka yeye alafu tutatoa yeye baada ya miezi 3. Na Lowassa anafikiri yeye anapendwa. Kwa hivyo sasa wameanza vita. Mimi nina maoni yangu na wewe una maoni yako. Sasa kama wewe unatoa maoni hapana lingana na hawa, hawa wana kutoa. Si wametoa clerk county assembly. Eh? Sio mtu iko na mlango wake, iko na watu wake. Haya, wametoa chairman, I mean majority leader. Hiyo yote ni kutafuta vita ili sisi tupigane. Na mimi naomba nyinyi tusisupport hii watu kabisa, kwa sababu lengo yao ni mbaya. Mtu akalala na mwanamke akamwambia yeye, tingizia mimi. Mwanamke nasema wewe amuka juu kidogo, mimi nilale mzuri. Wakati alipoondoka mwanamke akapiga yeye tege akaangusha yeye huko. Mwanamke anauliza yeye, nilikupatia una heshima na unataka nikuongezee kutingiza. Sasa Lowassa ni namna hiyo, si tulipatia yeye deputy governor na anataka kutingiziwa.
Mimi naitwa Hawa Sime, watu ya Dachibasa. Sasa gavana yetu ni mtu mzuri, gavana yetu hakuna mtu nafika yeye. Naona Mtu anaangalia sasa maskini, mtu anaangalia kila kabila, gavana yetu anaangalia vizuri. Sasa ile bambo hao anaunda anapeleka huko, hawache harudi Isiolo.
Hii MCAs tunaomba hawa warudi nyumbani. Kama wanataka impeach governor, wa impeach yeye wakiwa Isiolo. Sio mambo kwenda kwa Machakos au kwenda kwa Nakuru. Hiyo sio kaunti ya Isiolo au sio Eldoret. Kwa hivyo hiyo mambo mnafanya sio haki na umetudhulumu kwa hiyo wiki mbili. Tukiongea kidogo juu ya MCAs, wengi yao pengine ukiuliza, iko wengine hata waja kanyaga ward yao for one year. One year. Mimi najua, siongee ile kitu ambayo sijui. Kuna wengine waja kanyaga hiyo sehemu yao for one year, alafu leo wanasema Kayole yako na makosa. Kwanza ujiangalie makosa yako kuliko kuangalia makosa ya mwingine.
Tosha. Mwanaume akikosana na bibi na watoto atorokangi kwa boma. Mama ndiye anatokanga, anabeba ile mtoto ananyonya, anaenda naye kwa pale tulimtoa ama kwa mjomba. Na tunakaa tukijua, hata mzee anajua ako kwa mjomba ama ako kwao kwa baba yake. Lakini wewe mwanaume unatoroka kwa boma, hiyo ni mila ya akina nani? Hiyo si mila yetu kwa jameni. Kwa hivyo mimi niko pamoja na wengine kusema jamii ya Wameru inakasifu na inakataa ile maneno inafanyika. Tulitoka sisi sote jamii ya Isiolo, wana Isiolo wote wale wako hapa saa hii. Tulitoka siku ile tukapiga kura sisi sote. Tukachagua president na deputy yake. Tukachagua governor na deputy yake. Na governor ndiye alituambia ni nani tutachagua. Tukachagua women rep, tukachagua senator, tukachagua MPs, tukachagua MCA. Sasa hawa, unajua hawa ndio grassroots ya jamii. Imagine saa hii jamii ya ward zote 10 wamebaki yatima. Walichagua viongozi, hatuna mtu akwambia, lakini hawa pale wako pale wamekuwa abducted, kama wamekuwa abducted, kama ni yani muni, kama vile imamu alisema, waliambia nani wako wapi. Kwa hivyo sisi tunatuma maombi kwao tena. Tumesema speaker asiteki side. Na hata tukirudi tu, unajua wengine ni marafiki hao wote wawili. Hata wakati gavana anasema anasukua purani kama spika yake, wengine wetu walikuwa. Sisi kwa mila tunasemanga kukula rafiki yako ule mnakula naye chakula pamoja, umkule ulimi ni laana.
Yako uko wapi mama yetu Fatuma Duro? Mimi naongea kama mama, kama Fatuma Duro, teremuka Isiolo tukuone vile unasema wewe ni mama hodari, unaweza kusimama kiti ya gavana. Kuja simamisha hapa na ukuje usimamishe hii impeachment yote ya gavana wetu. Tunakuheshimu, teremuka tukuone wewe mama umezaa. Kuja tafadhali, sikanisha hii watoto. Marsabit ni UDM president, tulitafuta kura zako sisi tukiwa tujasimamiwa na mtu. Saa hii gavana wetu amesema ni UDA Isiolo. Unataka gavana wa UDA atolewe? Tafadhali, Isiolo ni UDA. Kwa hivyo president, tunataka uingilie hii maneno. UDA Isiolo lazima isimame.
Tangu gavana Nguya akuje, amekipu watoto wetu mbizi, wako na mapikipiki, wengine wako na magari. Kuna wamama wananyongangwa siku hizi kwa barabara. Mbona anataka kuturudisha hapo? Mimi ninamuomba hivi, Yeye ni mwanaume, mimi naamini kulingana na vile naonanga. Mwanaume ajifichangi mwanaume mwenzake, wanakutananga. Ajitokeze aseme makosa yangu ya hadharani kama yeye ni mwanaume, mimi nitakuwa nyuma yake. Kitu ya pili, ma MCA tuliwachagua na tukiwa tunajua Guyo na tukiwa tunawajua. Leo hii mnakimbia ate mnahofia maisha yenu. Wale wamama mmeacha nyuma, mmeachia nani? Ama mnakuja kwao na njia gani? Ninaongea kilio ya wake wa waheshimiwa. Wiki mbili, hata kama mnachunga nini, mrudi nyumbani, wamama wanalia. Kitu ya tatu niongee, wakati mnaambiwa hivyo, yeye Mheshimiwa Spika familia yake iko Nairobi. Kiambi, mboma yako ulikimbisha lini Nairobi? Niko Wabera leo. Mheshimiwa wangu ni Waithaka. Familia yake leo iko Bulapesa. Alikimbisha lini Nairobi? Au wanaogopa hivyo? Na wanaogopa nini? Ile kubwa yezi pata wamama na watoto. Tafadhali mwache ujinga. Hiyo ni ujinga kubebewa akili na mwanaume. Na sababu mnabebewa akili leo, mtoe hiyo akili yenu kwa ngunia ya mwanaume. Na kama mko na hakika hii impeachment ni ya haki na ukweli, tunajua hiyo ni haki yenu kulingana na katiba. Kama ni ya ukweli na kama si ya ukora ya kusukuma ndio mfikishe tamaa ya mtu fulani kwa meza, tafadhali mujitokeze, mkuje msimame mbele yetu sisi kama wana Isiolo, museme makosa ya Gavana Guyo ni hii na hii, tutasaini na yeye.
Unajua sisi wana Isiolo saa hizi vile tuko tunaongea sana juu ya wale speaker na governor vile walikuwa mandugu, lakini juzi tulishtuka sana yale kitu tunasoma ndani ya social media, akisema semeji na Yesu fedha unataka kunimaliza. Hiyo kitu imetustua kwa sababu wewe ni semeji wake ya ukweli, watoto wake wewe ndio mjomba, na mjomba ndio mtu ya mwisho kujaribu kumwaga chakula ya watoto ambaye anamuita mjomba. So mimi natuma message kwa rafiki yangu speaker, uko na nia mzuri sana, umetoka mbali na huyu ndugu yako, mumefanya campaign 2022, mimi nilikuwa pande ile ingine ya Dinedida, mumetutuanga vizuri, mumetutuanga vizuri, na wewe mwenyewe tunajua yale kazi umefanya kuhakikisha kwamba ndugu yako amepata hiyo kiti, na ndugu yako ametoka kwa jamii ambaye hawasahau uzuri mtu anafanyia hawa. Jamii ya Sakuye sio rahisi wakusahau yale umefanyia. Mimi nina hiyo hakika. Na walikuwa ungeenda kwao saa hii muende na ndugu yako namna hii, hata kama governor angesema hivi na hivi, Sakuye wangesema no.
MCA wetu hakuna hata moja akona record. Moja ni wangu kutoka Burat. Akuja atuambie mradi moja amefanya Burat kwa miaka 2, alikuwa anasikizana na MCA. Kwa hivyo hata hawa si ni wazuri, hata sio malaika. Kwa hivyo hivyo ndio hata mheshimiwa gavana si malaika. Jambo lingine ambayo tutakusema, mambo ya kutongozwa, yani unaongozwa na jamii kutoka mahali pengine, hiyo ndio imetuletea shida. Ombi langu ni kwa watu wawili, wakitaka kuokoa Isiolo wataokoa, na wakitaka kuweka kwa moto ni watu wawili tu, spika wetu na governor. Wafanye vile wakati ya violence ya 2007 Kibaki na Raila walienda kando wakasikizana, wawache kila mtu propaganda yao ingine kando, wasikizane hao wawili, waitane, warudishe usalama ya Isiolo.
Gavana Guyo hata kama iko na makosa, makosa yake ni kidogo, kwa sababu yeye ni binadamu. Lakini MCA kuchukua mkono yake ya kweli, wamechukua mkono ambaye si halali. 10 days, 11 days wako nje. Jana wanaongea katika runinga, wanasema siku 10 hawajaona watoto yao na boma yao. Nani amefukuza hawa? Si walitoka na akili yao nje? Si wamekubali kupotea kama kondoo, hakuna wachungaji? Sisi tuko na Gavana Guyo na bado tunapenda, ni gavana yetu.
Kwa sababu Lowassa anafanya kampeni pia kidogo kidogo huko chini chini ya maji, kwamba anataka kiti. Mimi nasema Lowassa ni uongo.
Unadanganywa, hiyo ni kiti unataka na upatiwe tu kama peremende. Kama peremende tu ya kuanjishwa wanaume, kuna wale wanaotea hiyo kiti. Si yeye. Kwa sababu kuna wengine wanasema Waturkana tuko nini hawezi kusupport sisi, alafu sisi tupate kiti. Sisi hatutaki hiyo kiti, kiti hii iko na gavana ni yetu, sisi tulichagua. Hatutaki ingine tena.
Ningependa tu kuambia ma MCA, tafadhali muheshimu wapiga kura yenu. Jameni, muheshimu wananchi wa Isiolo County. Kule mulitorokea sio nyumbani kwenu, kule mulitorokea sio mahali ambaye mulipigiwa kura. Wapiga kura wako hapa, na kama wapiga kura wako hapa, muko na all Council of Elders wanaweza kaa chini na kufanya dialogue kwa mahali ambaye mmetofautiana. Nikiguzia ile mambo ya kusema heshimu court order, kama court order ilisema nendeni mkae chini msikizane kama jamii, wao watakataa court order kama nani? Sasa ya chama cha UDA, governor alisema yeye ni UDA, na nyinyi mnasema nini jameni? Mnasema nini? Hebu ondesheni rais na mkono ndio ajue ya kwamba UDA itakuja kutawala 2027 Isiolo County. Tumekubaliana? Haya, Mheshimiwa Rais.
Kwa sababu sisi wengine tunajua kwamba gavana alimfanya kazi na kabila zote. Hii wazee wako hapa ni wazee wa makabila zote. Kuna Waborana wako hapa, mamlango zote, kuna Karayo wako hapa, kuna Wardida wako hapa wameongea. Kwa ile makabila zote iko hapa, Gare iko hapa, Jurani iko hapa. Watu wote wa Meru wako hapa, Waturkana wako hapa, kila kabila. Hii ndio Isiolo sasa. Wacha ile mambo mengine ya watu wanaongea, hii ndio Isiolo, makabila zote. Tunajua kwamba ni fitina ya watu ya nje. Na tunaomba wewe gavana ya Marsabit tuachane na sisi. Na senator ya nini ya Mandera na pia wachana na sisi. Hiyo tunasema kabisa kwamba wazi tuachane na sisi. Nyinyi fanyeni kazi yenu ya Marsabit tuko, mng'ang'ane ni kazi yenu, wachaneni na Isiolo. Na wale pia wa Mandera, nyinyi fanyeni kazi yenu huko, wachaneni na sisi. Hata kama kuna MCAs wako hapa ya ile chama, waliingia hiyo chama kwa sababu ya kutafuta viti. Hajaingia kwa sababu ya kuwa chini ya seneta. Wachaneni na sisi. Wacha sisi tufanye siasa yetu kama watu wa Isiolo. Sisi ni jamii ambayo tumeishi pamoja, ni jamii ambayo tunakaa pamoja na amani, msitukoroge. Sasa kama kuna kitu kidogo imetokezea, fitina imekuja katikati yako na gavana, tafadhali sana wazee, sisi kama wazee wa Isiolo na wazee wa jamii zote tunakuomba wewe uregeshe hiyo kamba. Ukuje kwa wazee tukutafute namna ya kuweza kusuluhisha hiyo maneno. Kwa sababu mkiendelea hivi hakuna namna. Watu wa Isiolo sasa ndio wanasema county haiwezi endelea, assembly haitafunguliwa kama hatutasikizana. Haitafunguliwa. Haitafunguliwa. Kwa sababu hii assembly ni community walichagua nyinyi, hao watu ndio raia ndio walichagua nyinyi wakaweka huko. Na kama sasa hamtaweza kusikiza mambo ya raia, basi watakatalia assembly msiingie. Itakuwaje?